Yes, bwana, wakati inafahamika kwamba klabu ya Yanga inapaa usiku huu kuelekea nchini Sudani kwa ajili ya kuchuana ama kucheza mchezo marudiano dhidi ya Al Hilal, naamini moja ya klabu kutoka kule nchini Sudan. Siku ya leo kuna klabu ya De Agosto yenyewe imetua nchini kwa ajili ya kufanya ama kucheza mchezo wake wa pili dhidi ya Simba Sports Club. Nazungumzia De Agosto, ni moja ya timu ambayo inapatikana kule nchini Malawi, ambapo tumeweza kuona mechi ya kwanza ni waliweza kupata goli moja dhidi ya Simba. Wewe kama wewe unaitazama vipi mechi ya marudiano, mechi ya pili? Unaiona mechi ya design gani?
Mechi itakuwa ya ushindani. De Agosto sio wabovu hivyo. De Agosto ni wazuri, na nikifuatilia historia yao katika Champions League na Confederation Cup hii ya kombe la shirikisho, wana historia nzuri kulinganisha na Simba, na pia wana wachezaji ambao ni hatari. Hatukuwaona katika ile mechi, hatukuwaona mechi ya kwanza.
Mechi ya kwanza. Ndio.
Tutarajie kuwaona katika mechi hii. Wana kiungo Mkameruni yule ni hatari sana, yaani hatari kweli kweli, yule mtu ni wa kuchungwa pia.
Ndio.
Wana mshambuliaji pia, umeona Mwangola, wako vizuri, yani ni watu wa kuchungwa. Kwa hiyo tutarajie mechi ya ushindani kwa sababu wale wana spidi, wana winga zao zina spidi kulinganisha na Simba. Simba winga zao muda mwingine hazina spidi, zinakuwa ziko lazy. Umeona? Lakini tutarajie mechi ya ushindani, na kama tunavyojua wenyewe Simba wanakwambia kwamba kwa Mkapa hatoki mtu. Kwa hiyo tutarajie mechi ya ushindani kwa sababu Simba anataka kuwaonyesha kwamba hapa ni nyumbani kwangu na hatoki mtu kweli. De Agosto wanataka kuonyesha kwamba sisi tunaweza tukapindua meza ili tuweze kumove on kuingia kwenye group stage. Kwa tutarajie mechi bonge moja la mechi, tutarajie mechi ngumu na mechi nzuri, mechi ambayo ina mbinu.
Na mechi ya kwanza tuliweza kuona matokeo ya goli 3-1, kwa maana kwamba Simba walipata magoli 3, De Agosto walipata goli 1. Matokeo hayo yanaonyesha kwamba wachezaji wa Simba au kwamba Simba kama Simba wenyewe wanaonekana kwamba ni watu ambao bado hawajatulia, ni watu ambao kama wana pressure. Wameshashinda goli 3-1. Pressure hii unahisi kwamba inasababishwa na nini?
Pressure inasababishwa na maneno ya mashabiki. Sawa bwana. Kwa hiyo unakuta kwamba mashabiki wa Yanga wanazungumza hivi, mashabiki wa Simba baadhi yao wanazungumza hivi, kwa sababu kama nilivyokuambia, wakiangalia historia ya De Agosto sio historia ndogo kulinganisha na Simba, sio timu ndogo, sio wabovu hivyo ambavyo watu wanafikiria. Kwa hiyo pressure lazima, na ukizingatia kuwa wameshaahidi kwamba toka kule baada ya ile mechi walifanya press kwamba wanakuja kupindua meza. Kwa hiyo uko katika intermission kwamba huyu mtu anajiamini nini anapokuja kwamba anasema anakuja kupindua meza. Kwa hiyo tutarajie huenda kweli wakapindua meza kama Jwaneng Galaxy.
Ili De Agosto apite anatakiwa amfunge Simba goli ngapi?
Ili De Agosto apite anatakiwa amfunge Simba goli 4 bila, ama la amfunge 3 bila, lakini amfunge goli zisizopungua 3.
Bila. Na kimpira hicho kitu kinawezekana.
Kimpira kinawezekana, dakika 90 ni kuweza tu kuovercome mbinu za mpinzani wako.
Na
Ya, ashinde goli kuanzia 3. Kwa sababu kule ana goli moja unajua.
Na goli moja.
Wapi ashinde 3 bila, Simba asishinde hata goli moja. Kitu hiko ni kigumu. Umeona bana?
Kwa nini unasema ni ngumu ili hali ushasema kwamba mpira dakika 90 na mpira unadunda?
Kitu hiko ni kigumu kwa sababu Simba yuko nyumbani, ana advantage ya kuwa nyumbani. Na sio kitu rahisi Simba kuruhusu yani wewe umfunge Simba alafu asipate hata goli moja uwanja wa nyumbani. Sio kweli. Kwa hiyo ana kazi ngumu. Ndio maana nakwambia tutarajie mechi ya ushindani. Tutarajie mechi ngumu, mechi ambayo itatawaliwa na tekniki nyingi, trick nyingi, mbinu nyingi. Hii mechi ambayo Simba na De Agosto.
Labda kwa watazamaji ambao hawafahamu nini faida ya timu kuwa nyumbani, maana yake ni nini?
Faida ya timu kuwa nyumbani maana yake ni kwamba mcheza kwao hutunzwa. Watu hapana wanasema hivyo. Maana yake nini? Kwamba unapokuwa kwako basi wewe ni upo kwako. Either atatoka mtu kuja nyumbani kwako wewe akafanya fujo, wewe unaweza ukampiga, lakini pia wewe una haki ya kumshtaki. Hata yeye akienda polisi mtaitwa watu wawili, nani alimfuata mwenzie? Yeye ndo alikufuata, kwa hiyo yeye ndo mkorofi. Kwa hiyo wewe una advantage kubwa sana unapokuwa nyumbani kwako. Atafika mtu nyumbani kwako, atakufanyia fujo, utampiga. Sawa. Yeye ataona sikubali, ataenda kwenye vyombo vya usalama, vyombo vya dola kwenda kupata haki baadaye kumpiga. Sawa bwana. Vyombo vya usalama vitakuja, Vitoka mateni, huo ni mfano. Chako mateni ataulizwa mmoja baada ya mwingine, ilikuwaje? Bwana huyu alinifuata. Bwana kweli ulimfuata? Ikawaje? Kaanza kunifanyia fujo, mimi nimejihami. Kujiami nikamzidi nguvu. Basi hapo hamna tatizo. Wewe ulikuwa kwako unaonekana wewe ndio ulikuwa mtulivu kwa sababu hujatoa mguu wako kwenda kumfuata mtu. Hiyo ndio faida ya mcheza kwao tunzwa.
Yes. Tumeweza kuona kwamba siku ya jana kupitia kwenye press conference ya msemaji wa klabu ya Simba aliweza kusema kwamba mabadiliko makubwa ambayo yatakuja kufanyika siku ya mchezo wa unaofuata ni kwamba Shomari Kapombe ambaye alikuwa hayupo anarudi kwenye kikosi. No, Shomari Kapombe hayupo kwenye kikosi ila kuna huyu nani Peter Banda. Peter Banda yeye anarudi kwenye kikosi. Unaona mabadiliko gani baada ya Shomari Kapombe kutokuwepo kwenye kikosi na Peter Banda kurudi kwenye kikosi?
Peter Banda ni winga. Na pia anaweza kucheza kiungo mshambuliaji. Umeona? Na ana spidi. Nategemea pacha ya Okrah na Peter Banda. Okrah kushoto, Peter Banda kulia. Hii mikimbio hii kwa sababu ni watu ambao wana spidi sana. Alafu wanakimbia kwa akili. Unaelewa vizuri. Kwa hizi spidi hizi winga zikianza zote kwa pamoja, mechi wataiua mapema sana. Mechi watamaliza mapema sana kwa sababu Peter Banda ana force kuingia, Okrah naye ana force kuingia kutafuta Fili amekaa wapi, kutafuta Chama amekaa wapi aweze kumlisha Fili, au kutafuta John Bocco amekaa wapi. Kwa hiyo kurudi kwa Peter Banda kutaongeza kasi ya mchezo. Unaelewa vizuri hapo. Shomari Kapombe sawa ni majeruhi. Na tutaraji kwamba sawa haitakuwa kazi rahisi kwa Israeli Mwenda. Umeona ni kazi kubwa sana sababu Shomari Kapombe tunafahamu yuko physical sana, anakaba vizuri. Umeona? Na ni winga ambaye ni beki wa kushoto wa kulia ambaye anaweza akaja akapeleka mashambulizi juu na kwa umakini kabisa na akaassist au anaweza akafunga yeye mwenyewe. Tofauti na Mwenda. Mwenda anaweza akapandisha mashambulizi juu lakini akashindwa kwenye kumaliza, akashindwa kwenye kuassist, lakini kwa Kapombe anacheza. Kapombe ni kiraka. Kwa nini anakuwa anapata sana namba ya kudumu katika timu ambazo anacheza? Kwa sababu Kapombe anacheza namba nyingi. Ina maana hamna kocha ambaye hataki kuwa na mchezaji kama Kapombe. Kwamba sehemu fulani ikileta mapungufu anaenda na cover. Sehemu fulani ikileta mapungufu anaenda ana cover. Na ndio maana unaweza kumuona anaenda kushambulia, unamwona yuko kati, unamwona yuko katika nafasi yake. Unaelewa vizuri, mara una beki wa kati, mara unamwona yuko huku, kwa sababu anaweza kucheza namba zote. Kwa hiyo kuna pengo lake pia, lakini Israel Mwenda performance yake tumeiona, performance nzuri, anakaba vizuri na anajitahidi kuonyesha kipaji chake kwamba anaweza, ila tu apewe nafasi, apewe muda. Unaelewa vizuri. Kwa hiyo tutarajie ujio wa Peter Banda kama nilivyokuambia, Peter Banda ataenda kuleta.
Yes, bana, huo ni uchambuzi ambao tumekuletea mfuatiliaji wa YouTube channel yetu ya Nyundo TV, na kubwa zaidi ni kuhusiana na safari ya klabu ya Yanga kuelekea Sudani na wageni wa klabu ya Simba. Hapa nazungumzia De Agosto. Nini maoni yako kuhusiana na kile ambacho tumekizungumza? Ukiwa kama mfuatiliaji mzuri sana wa YouTube channel yetu, hakikisha unaacha comment yako, fanya kama una drop comment yako kwa chini hapo, ongea lolote kuhusiana na taarifa ambayo umeweza kusikia kile ambacho tumekizungumza, na kama ikihitajika tuijibu comment yako, bila shaka tutajibu. Na mwisho kabisa tu nikukumbushe, kama ulitazama hii video alafu umesahau kusubscribe, usiache kusubscribe. Hii ni Nyundo TV, thanks for watching.